Naomba nikiri kwa dhati kwamba katika kipindi cha miaka 4 ya Dr. Samia Suluhu Hassan, Tarime imepiga hatua kubwa ya maendeleo. Hapa Tarime mmeletewa fedha katika wilaya yenu zaidi ya bilioni 103 za maendeleo. Piga makofi mengi sana. Hapa pamekuwa na ujenzi wa kituo cha afya cha Mtana ambacho Dr. Samia alileta milioni 750. Pigeni makofi mengi sana. Lakini kulikuwa na ujenzi wa kituo cha afya Bumera, serikali ilileta milioni 690. Ongeza makofi mengi. Lakini kulikuwa na ujenzi wa kituo cha afya Kwihancha ambacho kililetewa milioni 600, na vituo vingi vya afya, mashule, barabara na kadhalika, ambazo jumla yake ni zaidi ya bilioni 100 na ngapi na tatu. Sasa baada ya kuingia hapa Tarime leo, tumekagua miradi ya maendeleo na tumekagua barabara ya Tarime Nyamongo inaelekea wapi? Serengeti. Huo mradi ni mzuri au ni mbaya? Mnautaka muutaki? Na leo nilipoukagua nimemwelekeza mkandarasi pamoja na TANROADS kwamba mradi huu ukamilike kwa wakati. Wananchi, mnachohitaji ni barabara, sio maneno mengi. Mnachohitaji barabara ikamilike, ianze kutoa nini? Huduma kwa wananchi. Na nimetoa maagizo ya chama pale, na mwenyekiti wa wilaya alikuwepo Comrade Ngicho na viongozi wenu wa hapa, maelekezo ya chama kwamba barabara ikamilike. Kuna fedha inahitajika kiasi, nimeibeba ajenda hiyo, nitakwenda kumwelekeza waziri wa ujenzi, fedha itafutwe, barabara ifanye nini? Ikamilike. Na niwahakikishie barabara hiyo itajengwa, iko ndani ya ilani ya uchaguzi wa Chama cha Mapinduzi, na ilani hiyo itakamilika kama ambavyo zimekamilika barabara nyingine, na hiyo barabara lazima ifanye nini? Ikamilike. Hilo ninawaahidi wananchi wa hapa Tarime, kazi hiyo Chama cha Mapinduzi tunaiweza. Na kwa kuwa msemaji wa chama nimekuja hapa na taarifa hii nitaifikisha kwa rais wa nchi yetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwamba watu wa Tarime wanahitaji mradi uliouanzisha wa zaidi ya bilioni 80 ukamilike. Wangapi mnasema mwenezi kamwambia rais wetu barabara ile sasa ikamilike? Punga mikono juu namna hii. Watu wa Tarime oye! CCM oye! Kwa hiyo mradi ule utakwenda kufanyiwa kazi na utakamilika kwa wakati. Lakini jambo la pili, tumekagua leo mradi wa shule ambayo serikali imetoa zaidi ya bilioni 1 na milioni 600, mradi ambao umeshakamilika na watoto wenu wanasoma kuanzia kidato cha kwanza mpaka kidato cha ngapi? Cha sita. Tumeongea na walimu, tumeongea na wanafunzi, mradi ni mzuri, shule ni ya bweni, ipo kwenye kata moja inaitwa kata gani ile? Binabi. Tumeenda kuitembelea, inaitwa nini? Hilo hilo jina. Tukaongea na wananchi, tumeongea na wanafunzi, tumeongea na walimu. Shule ile imejengwa kwa viwango vikubwa na serikali bado inaendeleza ujenzi wa shule ndani ya wilaya hii ya Tarime, hasa Tarime vijijini. Miradi ya maji, tumekagua mradi wa maji Tarime mjini jana wa bilioni 134, mradi ambao utazalisha lita za maji zaidi ya milioni 29. Maji yatatosha Tarime na mengine yatakuja vijijini. Piga makofi mengi kwa serikali yenu. Kazi hiyo inaendelea. Lakini Tarime hapa vijiji karibia vyote vimepata umeme. Kazi iliyobaki ni kupeleka umeme ngazi ya vitongoji, na sera ya Chama cha Mapinduzi mpaka kufika 2030 vitongoji vyote lazima vitawaka umeme. Wakati mpango wa chama kupitia ilani, wakati chama kinasema tunakwenda kuweka umeme kwenye vijiji, kuna watu walibeza wakasema haiwezekani. Leo tunaposimama hapa, vijiji vyetu umeme unawaka na nguvu kubwa inaenda ngazi ya vitongoji.
Hapa Tarime wakandarasi wamefika, wameshaanza kazi ya kusogeza nguzo katika vitongoji vyenu, na wananchi mmeshaambiwa muanze kufanya wiring ndani ya nyumba zenu. Kazi hiyo itakamilika kikamilifu kabla ya mwaka 2030 kuisha. Dr. Samia oye! Kazi ya maendeleo sio kazi ya siku moja. Kazi ya kujenga nchi sio kazi ya kulala na kuamka. Inahitaji mipango, inahitaji muda, inahitaji ukweli, inahitaji ushirikiano, lakini inahitaji amani na utulivu ili miradi hiyo iweze kujengwa katika hali iliyokusudiwa. Niwaombe watu wa Tarime, shikamaneni, pendaneni, iungeni mkono serikali na chama chenu cha Mapinduzi. Ndio chama pekee kitasukuma ajenda ya maendeleo kwenu. CCM mara zote imeahidi mambo na imeyafanya. Leo miaka 10 iliyopita Tarime haikuwa na maendeleo yaliyoko leo. Uongo kweli? Tarime hii imepiga hatua kubwa. Nilikuja hapa mwaka 2019 wakati nakimbiza mwenge wa uhuru kitaifa. Tarime niliyoikuta leo sio ile ya mwaka 2019. Jipigieni makofi mengi sana. Uzalishaji umefanyika, maendeleo yamepatikana, nyumba za bati zinapendeza, umeme umefika, miundombinu inaendelea vizuri, na nina hakika miaka 5 inayokuja Tarime ya leo haitakuwa hivi ilivyo, itakuwa ni Tarime mpya ya maendeleo makubwa sana. CCM oye! Watu wa Tarime, ninasimama hapa kama mtoto wenu kwa wazee walioko hapa, lakini nasimama kama rafiki yenu kwa baba zangu na mama zangu walioko hapa, lakini nasimama hapa kama msela wenu vijana mlioko hapa. Bila utulivu hakuna maendeleo. Wa kulinda utulivu ni nani? Ni watu wa Tarime. Tarime, niwaambie, ardhi hii ni ya kwenu. Uongo kweli? Nyinyi mmezaliwa wapi? Mtazikwa wapi? Wa kulinda Tarime ni nani? Asije mwanasiasa yoyote au mtu yoyote akakushawishi uharibu nyumbani kwenu, hutakuwa na pakwenda. Hapa ndiyo kwenu, ardhi yenu mliopewa na Mungu, ilindeni kwa wivu mkubwa. Msikubali mtu anakuja hapa anawaambia choma kituo cha afya ambacho kimeletewa fedha. Wewe unapochoma, maana yake wazazi wako wakajifungulie nje, wazee wasitibiwe, wewe ukiumwa usipate matibabu. Hasara hiyo ni ya nani? Ya serikali au ya watu wa Tarime? Mtu anayekupenda atakushawishi ufanye mambo ya hovyo. Sikilizeni, sikilizeni na mnisikilize kwa makini. Wanaochochea vurugu hawaishi hapa Tarime. Wanaoleta chokochoko hawakai hapa Tarime hata mwezi mmoja. Watakuja kutembea na kuondoka kwenda Dar es Salaam, watatembea na kwenda nje ya nchi. Wake zao hamwajui wako wapi. Uongo kweli? Watoto wao hawako hapa. Uongo kweli? Wanasoma shule za Tarime, wanatibiwa Tarime, lakini wewe wanakwambia uchome shule. Hasara ni ya nani? Lindeni nyumbani kwenu, achaneni na wanasiasa waliofilisika kisera. Wakulinda Tarime ni nyinyi, sio mtu mwingine. Na ukweli unabaki kuwa ukweli, hauna rangi mbili. Na msema kweli ni mpenzi wa nani? Au ninawaudhi? Wangapi unasema mwenezi, piga nondo, tuendelee mbele, punga mikono juu namna hii. CCM oye! Kazi ya amani, kazi ya usalama, kulinda wazee wetu, watoto wetu, mama zetu, familia zetu ni kazi ya watu wa Tarime. Asije mtu asiyeishi hapa anakuja kukujaza maneno ya chuki. Pakiharibika hapa, watu wa kwanza kuumia ni wazee wenu hawa, hawana pa kukimbilia hawa. Watu wa pili ni watoto wenu wadogo, hawana pa kwenda. Watu wa tatu ni mama zenu, hawana uwezo wa kujitetea. Lindeni Tarime yenu na mlinde amani ya wilaya hii.